Frida we, Frida! Ilisikika sauti ya mama ikiniita ikitokea nje. Muda huo mi nimejilalia, sina habari aina yoyote. Nikakausha, nikajifunika vizuri, nikaendelea kulala. Mama akaniita tena. Safari hii sauti ilikuwa inakaribia chumbani kwangu. Nikaona kifuatacho hapa ni kipigo. Nikaitika, be mama. Niliamka wakati mama ameshafungua mlango wa chumbani kwangu. Akasema, hivi we mtoto, huo uvivu wako utakusaidia nini? Lakini Frida, darasani hakuna kitu, kilimo huwezi, utaishi vipi wewe? Yaani mpaka muda huu umelala? Jamani, mtoto aina gani wewe? Heri ungekuwa mtoto wa kiume, na hivi mtoto wa kike kweli haya maajabu. Hebu amka, chukua jembe leo, tunapalilia hapo nje mahindi. Amka haraka kabla sijakasirika. Nilijikusanya huku nimenuna. Kikweli nilikuwa mvivu mno, sikupenda kabisa kulima. Mama alitoka nje na mimi nikatoka nje, nikafata maji kwenye mfereji na kwenda kunawa uso. Kulikuwa na baridi sana, na mama anaendelea kupiga kelele. Nimechelewa, lakini muda huo ni saa 12 asubuhi. Nilinawa taratibu, mama anafoka tu, hebu fanya haraka huko, sijui ukoje wewe mtoto, mbona wadogo sana na kaka zako wako vizuri tu. Umezaliwa kijijini lakini mvivu kama nini, fanya haraka huko. Mara baba akawa anatoka nje, naye akasema, Mama Frida, mbona makelele asubuhi asubuhi? Mtoto amefanya nini kwani? Mama akasema, analala mpaka sasa hivi na anajua kabisa leo ni Jumamosi, haendi shule, anatakiwa awe shambani. Wenzie wote wako shambani, yeye tu anajivutavuta, na nimemkuta akajifunika shuka gubi gubi. Hapana, kwa kweli. Baba akasema, hebu mwache. Unafikiri kila mtoto anakuwa vile unavyotaka wewe au unavyodhania wewe? Huyo kilimo kimempita kushoto, unalazimisha tu. Mama akasema, mme wangu, unajua unamlea vibaya sana huyu mtoto, unajua unampendelea sana huyu mtoto, unamlea kama yai. Nakwambia litakuja kuvunjika muda wote na siku yoyote. Baba akasema, kukuambia ukweli ndo kumlea kama yai. Frida, hebu nawa haraka nikutume madukani ukaninunulia dawa ya kahawa, nataka nipige dawa huku shambani. Mimi nikafurahia, maana sitoenda kulima tena. Mama akasema, unaona sasa huyu mtoto ataishije jamani, mume wangu mvivu mno. Baba akasema, nitamsomesha, hatuishi kama kilimo. Mama akasema, huko darasani unaona kabisa ni madudu matupu anayoyafanya, Lakini haunaongea tu. Baba akasema kuna mambo mengine anaweza somea, sio lazima masomo ya darasani, mwache nimtume mimi. Mama kanuna, akaendelea zake shambani. Mimi nikanawa haraka haraka, baba akanituma, nikaenda mbio. Nilikuwa nafurahia sana uwepo wa babangu, maana alikuwa ananipenda sana mimi. Baba alikuwa ananiamini, hata kumshikia pesa zake, kunituma kufanya mambo muhimu au kupeleka vitu muhimu, ananituma mimi na sio watoto wake wa kiume. Kitu kilikuwa kinawaudhi sasa kaka zangu. Sisi kwetu tulizaliwa wanne. Wa kwanza ni kakaangu Fanuel, wa pili mimi, wanaofuata ni wadogo zangu Esther na mwisho Felista. Tunaishi kijijini kweli kweli. Baba yangu alikuwa mfugaji wa ng'ombe na mbuzi, pia ni mkulima wa kahawa, wakati mama analima tu mashamba mazao. Familia ya kina baba ilikuwa na maeneo mengi, hivyo walipewa na familia ikiwemo baba yangu. Kitu kilichotufanya tuwe tunalima sana, baba yangu hakuwa mlimaji sana wa mashamba ya mazao. Yeye alikuwa bize na ufugaji na shamba lake la kahawa lililopo nje tu ya nyumba yetu. Maisha yetu yalikuwa ya kawaida ya kijijini, lakini tulitegemea sana kilimo, na mama alikuwa analima sana kila kitu, kuanzia maharage, mahindi, karanga, ulezi, viazi, pia bustani ya mboga mboga. Na nyumbani kulikuwa na kuku wengi pia, hizo vitu vya kununua ilikuwa ni vichache, haswa kama mchele na mafuta kupikia. Labda napo analima alizeti, kuna muda anachuja mama. Pamoja na yote, mimi nilikuwa sipendi sana maisha ya kijijini. Nilitamani kuishi mji mikubwa, lakini tangia ninazaliwa mpaka nakuwa sikuwahi hata safari ya kutoka nje ya kijiji chetu. Basi nilifika dukani nikanunua dawa ambayo baba alikuwa amenituma, kisha nikaanza kurudi sasa nyumbani. Mara nikasikia Frida. Niliitwa, ilikuwa sauti ya kiume. Niligeuka, ilikuwa ni kijana mmoja anaitwa Alex. Nilimtazama nikasema, unasemaje? Akasema, jamani, mbona mkali sana? Na kuita unakuwa mkali hivyo, kwani ugomvi? Nikasema, nimetumwa bana, sema shida yako, una shida gani? Mimi nikaondoka. Alex akasema, mimi shida yangu unaijua Frida, mimi nakupenda sana, kila siku nakuambia tangia huko darasa la 5 nakuambia hunitaki. Sasa hivi huko darasa la 7 naona hadi kifuani kuna mahembe dodo yanakuwa, lakini bado hunitaki. Jamani Frida, unataka niuze ng'ombe nyumbani nije nikuletee pesa mama? Naomba nikubali mama, nakupenda na mimi nitakuoa. Unasikia Frida? Unajua wewe ni binti pekee umetulia katika kijiji chetu. Kila mzazi anatamani kijana wake haje aoe katika familia yenu.
Naomba sana nikubalie. Nikasema Alex, hebu niache bana, mimi sipendi, niache Alex. Akasema da, acha nivumilie, najua iko siku utanikubalia, wewe msichana, na nakuahidi mimi ndiye nitakayekuoa. Nikacheka tu. Akasema haya, twende nikakusaidie. Akakaa akaniangalia, nikamwambia tena, twende nikakusaidia mke wangu mtarajiwa, usijepata shida nyumbani, maana kwenu ni mbali. Sikumjibu, nikaanza kuondoka zangu. Kweli kwetu mbali na madukani, kwa mwendo wa kutembea ni kama saa moja hivi unaweza kutumia, ila kama unakimbia dakika 40 hivi, na kama mtembeaji taratibu ni mwendo wa masaa hata mawili. Baba alijenga porini sana, hata nyumba zipo mbali sana na sisi, unaweza pigwa hata na kibuyu, unapiga kelele lakini mtu asisikie, maana nyumba zipo mbali mbali sana. Alex alinisindikiza tukiwa njiani, akawa ananiambia mambo yake ya kijingajinga, haswa yale ya shule, maana yeye kipindi hiko yuko kidato cha tatu. Basi ananiambia atasoma sana kwa ajili ya familia yetu. Mimi nikacheka, naona ananichekesha tu. Akasema hataki mwanaume mwingine yoyote anisogelee, maana mimi ni wake. Mimi naendelea kucheka bila aibu huku natembea. Niliona raha, maana njia kwenda kwetu ni mbali, afu porini. Hivyo kampani ya Alex ilikuwa nzuri, ilifanya nisikie poa sana. Alinisikiliza huku akinisimulia vitu vya kwao, mara mipango yake, na pia akaniambia Jumapili moja nikienda kanisani anipeleke kwao, maana yeye alikuwa anaishi karibu na madukani pale, karibu na kanisa pia tunalosali. Mimi nikasema nitafikiria. Akasema nyumbani nimeshawaambia kuhusu wewe, huu ni ukweli kabisa. Hata hivyo nikikuoa wazazi wangu watajua kwa mambo anayoongea huyu Alex, lakini hata sikuwa nakasirika. Tulipofika mitaa ya karibu na nyumbani, kuna boda boda ilikuwa inakuja. Alex naye ndio alikuwa anaingia, ananiaga kuwa anarudi. Alinipa mkono na mimi nikampa mkono, tukawa tunaagana, lakini Alex alinivutia kwake na kunikumbatia, kisa akanibusu shavuni huku amenikumbatia. Sikumzuia wala, nikaa nimeonogewa, hata sikumbuki kama kuna pikipiki inakuja. Mara nikasikia, ehe, jamani, we Frida wewe, nini unafanya hapa? We Frida wewe, ndio mambo unafanya haya? Wewe darasa la 7 wewe, utatambua shenzi kabisa. Nishtuka, nikamsukuma Alex Kumtizama alikuwa ananiita ui, macho alitoka, nikakuta nguvu zangu zote za miguu zimeisha. Alikuwa mamangu mdogo, alikuwa anaishi mjini sasa. Niliteremka nikatetemeka, akasema ndio mambo unayofanya huko eh? Wewe kijana ni nani wewe? Na hujui kama huyu ni mwanafunzi tena darasa la 7? Alex akasema najua, na mimi ninampenda sana, nina malengo ya kuja kumuoa. Ala, mshenzi we. Mamdogo akasema hivyo, unajisikia wewe ni mjinga? Kumuoa huyu? Kumuoa vipi? Jitazame kwanza, nguo tu ulizovaa ni kuu kuu hivi, mtoto wa nani wewe? Kwanza bodaboda akasema ni mtoto wa mzee Chilo huyo, yule wa kule madukani madogo. Mamdogo akasema sikuwahi jua mzee Chilo ana kijana mweupe, mimi na kijana wake. Mpumbavu kiwango hiki. Sasa nakukanyaga na kukanya kijana. Mimi naishi mjini, nikija kuona au kusikia unamsogelea huyu binti tena kijana, na kuambia utaozea jela. Sijui unanielewa? Alex akanijibu. Hakujibu, kila aligeuka na kuanza kuondoka. Mamdogo akasema bodaboda, shika pesa yako niache hapa, nishafika. Aliongea mamdogo huku anatoa pesa kwenye mkoba wake akampa bodaboda, akapokea na kuondoka zake. Mamdogo akasema ehe, shemeji anakupenda sana wewe. Hivi unajua umeshaanza mazoea na wanaume? Nikasema mdogo, mimi sio mwanaume wangu. Akasema unanitania si ndio? Twende kwa baba yako, shenzi mkubwa wewe. Nimekuona kabisa uko kubisha hapa, twende. Aliongea huku ananivuta mimi, nilikuwa mbishi. Akasema mamdogo, nilitumwa yeye akaanza anifata. Tumefika hapa. Akanikumbatia kwa nguvu, lakini mimi sikutaka. Mamdogo akasema Frida, unaongea kweli au unanidanganya wewe? Umeshakuwa malaya hadi unabisha, wakati nimejionea mwenyewe. Machozi yalinitoka hapo, naogopa akimwambia baba, maana babangu ananipenda mimi, lakini ni mkali pia, ni mkali sana, ananipiga kama anaua nyoka. Sasa kijua ni mimi kipenzi chake, nina mwanaume, nimekwisha. Nilipiga magoti nikasema, mamdogo, naongea ukweli, huyu kijana ananisumbua sana muda mrefu, mimi sijawahi hata kumkubalia, sijawahi kuwa na mwanaume. Mamdogo, naomba sana uniamini. Alinilazimisha, mimi simpendi na simtaki mimi. Mamdogo akasema nitakuchunguza na sitajua tu, subiri, na nikijua nakwambia, nakwambia, nakwambia kwa mara ya tatu, shemeji na mimi mwenyewe sitokuacha salama. Mtoto mdogo uanze umalaya, pumbavu mkubwa we. Hapana, sitokubali. Na una bahati, najua tabia zako njema kabisa, ukiacha uvivu wakulima mengine uko safi. Hebu nyanyuka, beba mkoba huu twende kwenu. Nilishukuru, nikanyanyuka haraka haraka, nikabeba koba kubwa aliyokuwa nalo, tukaanza kwenda nyumbani. Tulifika tukakuta baba yupo anakaa Anakatia migomba ng'ombe, wakati kina mama wapo shambani wanapalilia. Mama mdogo akaita, dada, dada, shemeji, nimekuja. Mama aliposikia hivyo alitoka mbio mbio huku akisema, jamani Angela, umekuja mdogo wangu. Alimfikia mdogo wake akamkumbatia akasema, hehe, za huko kwenu jamani, umezidi kuwa mzuri jamani, umesuka, umevaa vizuri, umenawili, unanukia mdogo wangu, umependeza mno. Mdogo akacheka sana akasema, dada jamani, nilikuwakumbuka sana tena mno. Shikamoo shemu. Alimsalimia baba ambaye naye alishafika jirani. Akasema, marhaba, za huko kwenu? Akasema, salama kabisa, niliwakumbuka sana. Basi waliendelea kuongea, tukaingia naye ndani. Mama akasema, Frida, ita dogo zako mkimbize yule jogoo mweupe mwenye mkia mweusi, tumchinje, mimi nampenda kula tena mbio. Kukimbiza kuku, tulimkamata baba, alimchinja. Mama akawa anapika huku anapiga stori na mdogo wake. Mama mdogo tulimpenda sana, maana yeye anaishi mjini na pia kila akija lazima tuletewe zawadi kama nguo, viatu. Basi tunashukuru mno kweli, jioni ilitupa kila mtu zawadi zake, hadi baba pia alimpa zawadi ya suti japo za mtumba. Baba anashukuru sana. Usiku baada ya kula kama kawaida, tulikaa nje kuzunguka moto huku tukichoma mahindi familia nzima. Mama mdogo akauliza, hivi shemeji, mna mpango gani na huyu Frida mara baada ya kumaliza shule? Baba akasema, tutajua baada ya matokeo yake kutoka, kama amefaulu atasoma na kama kifeli.